Dokta, tafadhali naomba uniambie mke wangu anaendeleaje kwa sasa. Eti dokta, naomba uniambie tafadhali, nina wasiwasi na hofu juu ya hali inayoendelea kwa mke wangu.
Dokta, naomba utuambie daktari, mkamwana wangu anaendeleaje? Yaani hapa hata sielewi elewi jamani. Ee Mungu, naomba umsaidie, msaidie jamani, asiweze kuathirika na kitu chochote kile. Hasa hasa huo ujauzito upo salama kweli dokta? Dokta, nakuomba tafadhali. Dokta, naomba uniambie, niambie. Lakini naomba basi uniambie taarifa nzuri, kama ni mbaya baki nazo tu dokta. Lakini mi najua kabisa ni nzuri, ni nzuri. Si eti dokta eh? Anaendelea vizuri eh? Si ni hivyo?
Msijali kabisa. Hali ya mke wako kusema kweli inaendelea vizuri. Nimejaribu kuchukua vipimo lakini hamna tatizo lolote linamsibu. Na kuhusu ujauzito wake, tuseme ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Swala la ujauzito wake bado upo vizuri kabisa, hajapata tatizo lolote, bali ni ule mshtuko wa ghafla tu ambao aliupata, lakini kiukweli hali yake ni nzuri kabisa. Kwa hiyo nilikuwa naomba muondoe wasiwasi na mashaka juu yake, kwa sababu hata mimi mwanzoni nilifikiri, maana najua mtu mjamzito hatakiwi awe anapata presha au mishtuko ya mara kwa mara, hii inaweza ikamuathiri. Kwa hiyo lakini kwa vipimo vyangu inaonyesha kabisa yupo vizuri, anaendelea vizuri, hamna shida yoyote kabisa. Kuweni na amani. Dokta, unasema ukweli? Ashukuriwe Mwenyezi Mungu. Da, kiukweli afadhali moyo wangu umetulia na umelizika. Natamani kumuona kabisa kipenzi changu.
Asante sana dokta jamani. Hey, tunashukuru mno kwa hizi taarifa. Hakika jamani, tumepata dokta mzuri. Waislamu wanasemaga mashallah jamani. Hey. Hakika umenipa taarifa nzuri nilizokuwa nikizitaka. Mimi nilijua tu kwana ya nilijua tu atakuwa vizuri jamani. Twijukuu twangu tuko salama. Hey, jamani tunamshukuru sana Mungu jamani. Hakika Mungu ni mwema. Dokta, tunashukuru sana. Unaweza ukaondoka tu dokta.
Mke wangu Ana, kipenzi, kipenzi cha mwili wangu, kipenzi cha figo langu, kipenzi cha moyo wangu, wewe ni kila kitu kwangu maishani. Ana, naomba unisikilize kwa umakini. Ninakupenda sana, ni tofauti na unavyofikiri. Kama kuna jambo lolote ulilolisikia, nadhani si kweli, utakuwa umesikia vibaya tu. Lakini tambua kuwa mimi nakupenda sana. Nakupenda sana wewe. Sidhani kama kuna mtu yeyote nitakaye kuja kumpenda kama ninavyokupenda wewe hapa duniani. Na kuhakikishia hilo. Nakupenda sana.
We baba koma. Nani kipenzi chako? Kipenzi chako ni huyo? Leo sijui hata mtaenda kulala wapi. Yaani mnasikitisha sana. Hamna mbele wala nyuma, afu mnaanza kujisheua. Mna nini sasa? Mna nini nyinyi nawauliza? Halafu unaanza kuninafikia mimi. Sihitaji unafiki wa aina yoyote ile. Kwanza Katunzi, nimeshakuchoka. Nimeshachoka kabisa na ngonjera zako. Kwa leo sitasikiliza chochote. Ninachotaka, tangulieni nyumbani, najua mna ufunguo. Kachukueni kila kilicho cha kwenu. Na cha kwenu pale ni nguo tu. Katunzi, nguo zote naweza kununulia, beba tu baba. Na wewe malaya uliokubuhu wewe, kabebe kile unachokiona cha kwako tu, muweze kuondoka. Sitaki kuwaona kwangu. Waone. Yaani hamfugiki hata kidogo. Jamani, yaani hata siamini. Lakini itanibidi tu niamini, kwa sababu nilikuwa naishi na watu ambao sio watu.
Najuta kukufahamu Doto. Doto, wewe sio mtu. Sasa nimeelewa kwa nini ulifukuzwa kwa dada yako. Mimi nilijua tu amekuonea, lakini wewe kumbe sio mtu kabisa. Sio mtu na haufadhiliki.
Ah, hapana, hapana mke wangu, naomba unisamehe. Ni kweli, lakini ni shetani tu alinipitia na kuahidi kuwa siwezi nikarudia tena. Naomba unisamehe, naomba unisamehe sana mke wangu, nakupenda sana, naomba unisamehe tafadhali.
Mimi sijui kama shetani alikupitia au mlipitiana. Katunzi, nimekwambia leo sihitaji kukusikiliza. Hata ungeniambia nini siwezi kukuelewa. Nataka mtoke hapa, tokeni hapa haraka. Sasa Katunzi, mbona hata mimi sikuelewi eh? Sasa wewe wasiwasi wako wa nini? Mm? Nyumba unayo, gari unayo, si kila kitu ulisema amekuandika wewe. Sasa unachonyenyekea nini hapo? Hebu twende kipenzi, twende tukapumzike nyumbani. Achana na huyu, unajua anajisheua. Utafikiri kasahau nini alichokifanya kwako. Hajui kama kila kitu ulimwandika yeye, alikuandika wewe, hafahamu hilo. Atakuwa amechanganyikiwa huyu. Na huo ujauzito. Kwanza hata sina hiyo imani, huenda labda umemeza amila wewe. Ana wewe ni mtu mjanja mjanja sana, lakini nikwambie tu hautubabaishi, maana hati tena Katunzi alinionyesha kabisa, hati tunayo, kila kitu tunacho. Una nini wewe? Una nini wewe? Unayempenda mwanaume hata hakupendi, kazi kujipendekeza tu. Katunzi huyu hapa, kama anaongea uongo, aliniambia kabisa hakupendi, ananipenda mimi, lakini kwa kujipendekeza kwako ukamwandika kila kitu, kila kitu, kama kumrithisha, utafikiri unakufa leo. Lione lilivyo. Kwamba kila kitu nilimrithisha. Basi nendeni mkakae kwenye nyumba yenu. Nikwambie kitu, we mjinga mmoja usiyejua nyuma wala mbele, haufahamu chochote kile. Mimi nilimpa zile karatasi Katunzi, zilikuwa feki, ni kama mtego tu. Nilikuwa naangalia, je, ananipenda au hanipendi? Na hapo nilikuwa nampima, lakini si unaona eh? Katunzi, umeona sasa umeingia kwenye mtego wangu. Nilikuwa na kutesti tu kwamba wewe kweli unanipenda au haunipendi. Nimegundua, na kwa taarifa zenu, zile sio hati, ni feki. Mimi sijai kuwa mjinga kiasi hicho, na wala sijai kunywa pombe, na sina historia ya kuwa kichaa kama wewe. Unajua Doto, wewe ni kichaa? Kwanza unajiamini kwa lipi? Mimi sio mjinga kiasi hicho jamani. Poleni kama mlihisi hivyo, poleni sana, naonea huruma mjue. Naombeni jamani, mkanipishe kwenye nyumba yangu. Kwanza kwa sasa niko na mwanangu mtarajiwa, kipenzi changu, sihitaji kelele aina yoyote ile. Naombeni mtoke hapa. Ana, unasemaje? Mimi sijasikia vizuri, sijasikia kabisa. Naomba urudie Ana. Unamaanisha? Nisamehe sana shoga yangu, nisamehe. Nilikuwa nakupima tu imani, nilikuwa nakupima imani yako, huwezi amini shoga yangu Ana. Rafiki yangu kipenzi.
Ah, mke wangu, mke wangu Ana, naomba unisamehe sana mke wangu. Ah, na kwa nini unichezee mchezo kama huu eh? Hata kama zile hati ulizonipa ni feki, hata kama kuna original, mimi sizihitaji kabisa kwenye maisha yangu. Mimi nakuhitaji wewe tu, nakupenda sana, na sijui hata kwa nini huyu kidudu mtu nipo naye. Mi nahisi hata anatumia dawa, maana hata sijui nimempendapendaje mtu wa hivi, lakini mi nikuhakikishie nakupenda sana. Naomba unipe nafasi ya mwisho, naomba uniruhusu nikuonyeshe jinsi gani ninavyokupenda na kuthamini sana. Huyu tu hata sijui nimempendapendaje, mi nahisi kaniroga, lakini mimi tambua nakupenda sana wewe mke wangu. Ukinipa nafasi ya mwisho nitakuonyesha jinsi gani mapenzi yalivyo, na nakuhakikishia ukinisamehe Tunamfukuza kabisa, tunamfukuzia mbali, atajua akaishi wapi mwenyewe.
We Katunzi, umekuwa chizi au hivyo unaongea maneno gani hayo? Hata kama wewe kunisema vibaya hivyo mimi, naomba utengue kauli yako. Naomba mnisaidie, mwiteni daktari, mwiteni daktari. Katunzi, Katunzi, mwite daktari, nahisi uchungu. Tumbo linaniuma sana, tumbo linaniuma jamani. Ana, naomba nisaidie, nisaidieni jamani, naumia mwenzenu.